Hapa kanisani tunasema kwamba sisi ni Wakristo. Tunafika kanisani tunamwabudu Mungu, tunasema kwamba Mungu ndiye Bwana wa maisha yetu, lakini hatubadiliki. Lakini hatubadiliki. Tunahubiriwa kila siku, tunafundishiwa kila siku, lakini hakuna chochote chenye kinafanya nini, kinabadilika katika mioyo yetu. Ni kama vile ile kitu waimbaji wetu wametuambia, tuko kama hiyo jiwe iliyokuwa ndani ya maji. Unajua, kila mtu yeyote anajua kwamba hiyo jiwe ya kukuwa ndani ya maji ni sherti iwe imefanya nini, inatakata. Ni sherti takata. Lakini ukaenda kaangalia mara nyingi hiyo jiwe ndani ya maji ndio ina uchafu. Ina uchafu, inakuwa na vitu vitu hivi vya kuteleza teleza hivi. Sasa vile majani jani vya green green hivi. Maji inapita juu yake kila siku kwa kuisafisha, lakini haisafishiki. Na ndio kama vile sisi Wakristo wa siku za leo makanisani. Tunafika makanisani, imba, cheza, hubiriwa, ufanya nini, lakini mioyo yetu inajaa kutu. Mioyo yetu inajaa kutu. Upendo hakuna. Unaangalia watu wanaishi na nyama kwa siku za leo zinaishi vizuri azo kwa azo kupita hata watu. Zina upendo kupitia watu. Uko unaona watu wanaishi ni kama vile maadui, na tuko wanadamu, fasi moja, nyama moja. Mungu ametuumba, tuko watoto wa Mungu kila siku kanisani, lakini hali zetu ni hivyo hivyo. Tena kwa siku ya leo unaenda angalia tena wenyewe wanaenda kanisani tena ndio wabaya zaidi kupita wale wenyewe hawaendi kanisani. Na ndio kwa maana mimi mara nyingi nakuwaka na sifia sana wa kunywa pombe na wavuta sigara. Wakunywa pombe na wavuta sigara wale wana upendo zaidi kupita hata Wakristo kanisani. Sababu unaenda ona mkunywa pombe ameuza pombe yake ya bei kali, lakini anaona hawezi akakunya peke yake, anaenda kunya na wengine. Lakini Mkristo wa siku za leo hata maji ya kunya hapendi kushare na mwingine. Mvuta sigara, tumbaku iko bei kali, lakini anaona mwenzake mvuta sigara iko napita barabarani, akimwambia tu can I have smoke, do you have smoke, uko na tumbaku nisaidie, anatosha, anampatia. Lakini Wakristo siku za leo, nani anaweza kufanya hivyo? Hakuna. Tuko humu sisi zote humu, lakini tunapotoka hapa kufika barabarani kule matengano, kila mtu ngambo yake. Tunaanza ona mashopu, tunaanza kimbiana ya kazi gani? Tuko kama ile jiwe iliyokuwa ndani ya maji, inasafishiwa kila siku lakini haitakati. Tunahubiriwa kila siku lakini hatubadiliki. Tunafundishiwa lakini hakuna mabadiliko yoyote. Ni kuomba Mungu sana apate kutusamehe sana. Asante sana waimbaji wetu, na Mungu aendelee kuwabariki kwa mahubiri hayo yenye mmetuhubiria kwa siku ya leo. Ni mahubiri mazuri, na tukikala tukitafakari sana, ni mahubiri yenye inafundisha vitu vingi sana kwa maisha ya Mkristo, namna gani jinsi Mkristo anastahili kuishi. Mungu aendelee kuwabariki sana. Wakorinto wa pili 9 na hiyo mstari tu wa 7 tu. Sababu watu wengi wanawaza ya kwamba kutoa sadaka tunashurutishwa kutoa sadaka, ama sadaka hii tunapotoa ni watu kwa kwenda kuitumia vibaya. Ndiyo, kwa njia moja na nyingine watu wengine wanaweza kuitumia vibaya, lakini sio hivyo. Lakini sadaka ni ile yenye inaendelesha kazi ya Bwana, sababu tuko hapa tuna rent, tuko hapa tuna hitaji vitu tofauti tofauti, na hizo pesa zenye tunatoa ndio zinafanya hiyo mambo. Kumbe Wakorinto 7 inatuambia hivi: kila umoja basi na atoe kadiri alivyoamua kwa moyo, wala si kwa huzuni au kwa kulazimishwa, maana Mungu hupenda yule mwenye kutoa kwa furaha. Unapotoa sadaka zako, toa sadaka kwa furaha, usitoe kama vile unavyoshurutishwa. Kutoa sio shurti, ni kwa moyo wako mkunjufu ndio unatoa sadaka zako. Maana unapotoa kwenye moyo mkunjufu, hata hiyo sadaka kwenye inaenda kubarikiwa. Na ndio kwa maana wakati mimi nakuwa niko naambia watu, unapokuwa na sadaka zako, afadhali toa maneno mbili tatu kwa ajili ya sadaka. Mungu, natoa sadaka zangu, nisaidie kwa shida ninayo. Unaona shida ninayo ama mambo ninayo, Mungu nisaidie. Unatoa sadaka zako. Unajua kwenye hiyo, unajua hiyo maneno unayoyazungumzia kwa kutoa hiyo sadaka itaenda na kufanya kazi katika maisha yako. Wengi tunakuwa tunatoa, tunakuwa tunasahau hii. Unaona? Na ndio kwa maana naweza nikarudia nyuma kidogo kwa kusema kwamba unajua kila mahali pote, kwa kila nafasi yoyote, kwa kukiri kwa kinywa chako, kwa kutamka kwa kinywa chako, jua kwamba kinywa kina nini? Kina nguvu sana. Maneno yanayotoka ndani ya kinywa ina nguvu. Unachotamka hapo kinakuwa kiko na nguvu sana. Na ndio kwa maana ukaangalia wachawi wanani wakaenda kutambikia, ni sherti watamke maneno. Watamke maneno, na hiyo maneno inakuwa iko na nguvu sana. Kumbe tukuwe tunaangalia sana, na itakuwa ni vizuri zaidi sana, sababu hiyo sadaka kwenye inaenda inafanya kazi na inafanya kazi zote ng'ambo mbili, kwenye imeenda na kwenye imetoka. Kumbe ni vizuri zaidi sana kusema neno mbili tatu kwa ajili ya hiyo sadaka yako katika maisha yako.
Kila siku asubuhi unapoamka waenda kanisani, wasema wamuomba Mola. Mchana kutwa unashinda bila kufikiria maneno uliyosoma kanisani. Usiku unatukiza sasa matendo yako ya giza.
Wewe ni mnafiki kweli, unaenda kuingia kwenye vilabu vya pombe, unalewa utakavyo, unaingia nyumba za makahaba, unatenda yale mambo kwa siri. Kesho yake asubuhi kanisani, maombi marefu wewe utaomba ishiwe, utatapikwa eh. Umekuwa kila siku ukionekana kwenye hekalu, hata waongoza ibada mazuri, unakutwa sasa ukizungumza maneno ya siasa ya ulimwengu. Jioni unakutwa umejiunga na vyama vya siasa. Wewe umekuwa kinyonga, mguu wako moja umo kanisani, mguu mwengine kwa mambo ya siasa. Wewe ni muongo pia mfisadi, hutumiki ya siasa na Injili. Ndugu yangu, kweli huo si ungwana, igeuke uwe we unashangaza ishwe,